Simba kilichowagharimu kikubwa ni uchovu. Yaani Simba wamechoka. Kuanzia kwenye mechi ambazo walizicheza zile za viporo zilikuwa ni mechi nyingi mfatano. Utoke hapo unakwenda walicheza mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi ya mabingwa mzunguko wa kwanza away, then inabidi wasafiri warudi hapa waweze kucheza tena. Ni mechi zenye intensity kwa sababu walikuwa wanahitaji matokeo na wanacheza dhidi ya timu bora. Unatoka hapo unakwenda kukutana na Singida, Singida ambayo pia ni bora kwenye ligi. Sasa kilichobahatika kwenye mchezo wa kwanza walikutana na Singida ambayo haina fitness. Mwisho wa siku Simba wakaondoka na alama tatu, lakini ingekuwa ni ngumu sana au ingeshangaza endapo Singida tena angeruhusu kupoteza mbele ya Simba ambayo kabisa kwa namna moja ama nyingine unaiona kabisa kwamba imechoka. Yaani hata namna ambavyo wanafanya matukio kidogo, Mpanzu ndo alijaribu kuonesha uhai, lakini wachezaji wengine wengi walikuwa hawako kwenye ari, hawako kwenye moral na ile hali ya upambanaji ilikuwa imepotea. Kwa hiyo Singida walitumia hiyo advantage kuweza kupata faida mbele ya Simba na kutinga nusu finali, I mean kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.